Wananchi, wananchi, tuna kazi moja tu Jumapili. Tuna kazi Jumapili. Labda niwakumbushe jambo moja. Wakati tunakula sikukuu ya Idi, timu ilikuwa wapi? Nigeria. Sasa wakina Mayele na wenzake, kwa habari za kuthibitika kabisa, wamewaletea zawadi ya Idi. Wamewaletea zawadi ya Tukutane Jumapili, mwende mkachukue zawadi ya Idi kutoka kwa wachezaji wa Yanga. Sasa na sisi tuwapelekee zawadi yetu. Zawadi si unapewa na wewe unatoa bwana. Sasa na sisi tuwapelekee zawadi yetu ambayo ni nini? Kujaa kwa wingi na kushangilia kwa wingi. Hivi tunavyoongea hapa kwenye gari pale, ile gari nyeusi ile tuliyokuja nayo, tiketi zinapatikana pale. Mtu yoyote, wananchi, usikubali siku ya Jumapili watu wanakwenda kuweka historia ya kwenda nusu fainali, wewe umekaa nyumbani. Tutakuuliza wewe mchawi nini? Tuhakikishe wananchi wenzangu, tuhakikishe siku ya Jumapili tunaenda kuweka historia mbili. Namba moja ya kwenda nusu fainali, lakini ya pili ya kuhakikisha hakuna siti inabaki wazi. Watu 60,000 waje katika uwanja ule. Sawa ndugu zangu, hakuna cha mvua, hakuna cha jua, hakuna cha baridi wala nini. Vaa jezi yako yoyote ya njano au ya kijani au nyeusi, njoo uwanjani. Sawa? Mimi sina mengi ndugu zangu. Kwanza niwapongeze, pamoja na kwamba hali ya hewa ni ya baraka ya mvua, lakini mmejitokeza kuja kutusikiliza. Kama mnavyofahamu, tulisema bwana, raundi hii ni raundi ya kisasi, si ndio bwana? Wale jamaa mwaka juzi walitufunga goli mbili, walitufunga goli moja hapa, wakatufunga goli moja kwao. Sasa sisi kwa sababu hatuna hiana, tumewambia deni lenu tunawalipia kwenu huko huko. Kwa hiyo tumeshamalizana nao kwa lile deni, si ndio? Sasa wanakuja hapa, tunawapa mzigo wa kwenda nao kwao. Sawa ndugu zangu? Sasa hiyo wewe usikubali kwamba usiwe sehemu ya shughuli hiyo. Kwa hiyo njoo Jumapili tuhakikishe kwamba tunatimiza lengo letu. Ni kweli kwamba hatujafika kule tunakotaka kwenda, lakini tushaingia ndani. Si ndio jamani? Bado kufunga milango tu. Sawa, hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kutetemeka. Wewe Jumapili asubuhi amka vizuri, kunywa chai yako vizuri, uje mapema kwa sababu watu watakuwa wengi, usichelewe ukajikuta kwamba unakutana na foleni. Tiketi yako mapema kata kwenye gari pale, tiketi zinapatikana. Jangwani tiketi zinapatikana, unaweza kununua kwa njia ya simu. Nunua tiketi yako mapema, piga uzi wako mapema, sogea uwanjani mapema tuje kupata burudani. Baada ya hapo tukutane kwenye nini? Nusu fainali. Tukishaingia nusu fainali, tukishaingia nusu fainali, tukishaingia nusu fainali, nimkaribishe msemaji wetu atupe maneno mazuri kwa ajili ya siku ya Jumapili.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.